Baadhi ya wakazi wa kaunti ya Kericho wamelalamikia huduma katika kaunti hiyo wakisema wengi hawajahitajika kufanywa kwa wakazi kufaidi ugatuzi. Wakazi wengi wa Kericho wakimlaumu Gavana Rric Mutai kwa kasi ya mikakati. Hata hivyo, akizungumza kwenye kipindi cha Daybreak kwenye runinga ya Citizen leo, Gavana Mutai amejitetea akisema bado anaendelea kutekeleza manifesto yake, akiwalaumu wapinzani wake na hata wanaomuunga mkono ambao sasa wamemgeuka kwa kutatiza uongozi wake.
Gavana alituahidi mambo mingi, including gavana alikuwa ametuambia kama kuna barabara itakuwa inatengenezwa, sisi wenyewe tutakuwa tuna spread hizo manini marams. Hatujaona hiyo. Mimi nimeenda hospitali sijaona dawa. Nimeenda hospitali Kapkatet, kila mara nikifika huko naambiwa ninunue dawa chemist.
Mwanzo mwanzo ilikuwa inaenda mzuri, lakini ilifika hapo Bwana Mutai akaachilia marafiki wake wa kwanza, akatafuta wengine. Tuseme kwa mfano Mr. Tarimbo MCA, yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza sana. Kwanza alikuwa anajulikana Kericho County anamsupport Dr. Mutai, lakini kwa saa hii wametengana. Sijui tutatafuta wasee waleta hao pamoja.
Gavana wetu angeungwa mikono na hao ma MCA, tungekuwa mbali kwa saa hizi. Ni vile tu MCA wana let down. Wanataka kuweka gavana nyuma na alikuwa ameweka manifesto mzuri.
When you talk about a governor, and I'll say this with a lot of insight, having been there now for 5 months, it's not the easiest job anyone would want to imagine. I'm telling you, because you have to deal with the politics of the assembly. You deal with politics of maybe even other elected leaders. You deal with politics of those that are eyeing the same seat, and all of them are looking into the governor, and you look into the raia they were looking at you. You also deal with politics of those who are disappointed. Remember, there are people who fundraise for you in their campaigns, and they're hoping that you are going to make them a CEC. Reality of the matter is that everybody will be a CEC. But this guy realized that he cannot be a CEC. He also uses proxies, he runs to courts. So it is one of those things that we try to balance.